Karibu sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Maandiko. Katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo binti Farida alikuwa katika njozi, lakini kuna mama mmoja akiwa ameshikilia Biblia alifika kwenye sofa ambalo Farida alikuwa amelala, akaweka ile Biblia karibu kabisa na Farida. Alivyoweka tu njozi ya Farida ilikata ghafla na kaamka na kuanza kupikicha macho yake. Farida akashika tumbo lake akabaki ameshangaa na kusema, ina maana nina mimba? Naam, hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika hiyo sehemu ya 7. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya 8 ya simulizi Maandiko. Mtunzi ni Mogishine. Kupitia 0621 302 436 anapatikana Bwana Mogishine. Lakini kupitia 0677062012 utatupata sisi hapa Simulizi Mix Entertainment. Kwa ajili ya kupata mwendelezo wa simulizi na nyingine nyingi, basi subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, bila kusahau kwamba unaipata na nyingine zote kwa haraka zaidi ndani ya S-Mix App, kwa sababu huko inakuwa imekamilika kabisa mpaka mwisho kabisa. Umeona bana? Basi twende pamoja ndani ya sehemu ya 8 ya simulizi Maandiko. Farida akajiuliza kwa sauti, mimi Farida nina mimba? Lile swali liliwafanya wanawake saruni wacheke na kumuuliza, Farida, wapi umedanga hadi unajisi kwamba una mimba? Kwa nini ujisi wakati sasa hivi kuna vipimo vingi tu? Unaweza kujipima tu mwenyewe na kupata jibu. Mbona unakuwa mshamba kiasi hicho Farida? Watu walimshangaa sana. Farida alijinyosha na kuambia, kama kana kwamba nina mimba, ila nimeota na mimba kabisa na ndio maana nimeshtuka na kusema kwamba nina mimba. Farida alishusha pumzi na kuendelea na kazi ya saruni. Hadi nyakati za usiku ndipo Naifati alirudi na kumchukua Farida, akakusanya na pesa za saruni alizokuwa ameingiza kwa siku hiyo, kisha akampeleka nyumbani Farida. Naye akaenda hadi nyumbani na kumkuta mama yake akiwa anaangalia TV. Naifati akasalimia mama, shikamoo, vipi ulivyoshinda? Mama akajinyoosha na kusema, niko salama mwanangu, na ndio maana najiandaa kesho kutwa, si unakumbuka kwamba natakiwa niende China nikafungashe mzigo? Naifati akaweka mkoba wake na kusema, ndio najua, ila wacha nirudi hospitali, kuna mgonjwa naenda kumwangalia kule. Mama akamwangalia mwanae na kumuuliza, wewe umekuwa dokta ama nesi? Mbona kila siku tu wauguza tu watu? Naifati akaita mama, yaani mtu tu, wacha tu nimtibu, kuna kitu hapa nataka kujua kutoka kwake. Mama akamwambia, we Naifati, hujui kilichonikuta mchana eh? Si nimeenda Shamota pale kununua mahitaji ya nyumbani. Mie nikawa natembea tu, kuna kibaka akanyemelea pochi yangu pale bwana, akaikwapua. Bahati nzuri tu mhudumu wa ile supermarket akamuona, aliita walinzi na kumkamata. Sijui hata angeondoka na pochi yangu ningekoma ise. Pasipoti yangu tena kibaka mwenyewe, si yule kijana anayezurura mtaani tena, wewe hapo umemtibu kwa pesa zako na anataka kuniibia mie? Ndio ujue kama binadamu aisee hawana wema. Naifati akataka kusema Samiri ndo kaiba, ila akanyamaza. Hakutaka kumwambia mama kama anaenda hospitali kwa ajili ya Samiri, anajua mama atamkataza. Naifati akaingia ndani akabadili nguo zake kisha karudi hospitali. Naifati alipofika kufungua mlango akaingia ndani akatizama Samiri amelala akiwa yuko anahema tu. Naifati alikaa kwenye kiti na kumwangalia kwa usiku huo. Usiku wa manane chumbani kwa Farida, naye alikuwa anaota ndoto. Farida alikuwa anaota anafanya mapenzi na mwanaume ambaye alikuwa ni mweupe kama mzungu, ila weupe wake ulikuwa ni wa kufifia kama chotara hivi. Alizidi kupiga kelele za miguno ya kila namna. Farida aliota kama lisali moja hivi anafanya mapenzi na mwanaume, na baada ya hapo alizinduka na kujikuta anahema kwa kasi kweli kweli. Farida aliwasha taa na kukaa kitandani akatikisa kichwa na kusema, hizi ndoto aisee zinanimaliza jamani. Cha msingi nitafute tu mwanaume hapa, maana huenda hizi ndoto zinaashiria kwamba mie niwe na mwanaume. Farida akachukua jagi la maji akajimiminia kwenye glasi na kunywa. Akainuka na kuwasha taa. Alivyotizama kitanda akakuta mashuka yana utofauti kabisa. Aligusa na kujisemea, ina maana nimetoa jasho hadi shuka linaona namna hii? Farida akapotezea, akabadilisha shuka na kulala tena. Asubuhi panapambazuka, Samiri hali yake ikawa ni nafuu kabisa, anahema, amefungwa na macho. Aligeuka na kukuta Naifati anamwangalia tu. Samiri akauliza, we dada, jina lako nani? Naifati akasimama na kusema, naitwa Naifati, vipi hali yako?
Samiri akatizama na kuona kwamba ametundikiwa drip. Akauliza, ina maana hapa nimefikaje? Naifati akamwambia, tulia bwana, nitakueleza tu, ondoa shaka. Samiri akasema, mbona nasikia njaa kali sana namna hii? Mama yangu yuko wapi? Hujamwona huko ulikotoka? Samiri baada ya kuuliza vile akakumbuka mama yake alishafariki, akaanza kutiririsha machozi. Naifati akauliza, kwani mama yako anaishi wapi? Nielekeze kwenu, au kama unazikumbuka namba za watu wa kwenu naomba basi unipatie simu. Samiri akafuta machozi na kumwambia Naifati, samahani, hilo swali nimeuliza kimakosa, fanya tu kama vile hujanisikia chochote kile. Samiri aliongea na kugeuka upande wa pili. Naifati ikabidi akamtafutie chakula na kumletea Samiri akala, ila akaulizwa kuhusu familia yake anakaa kimya na kusema kwamba kwa sasa sina jibu kamili. Naifati akiwa hospitali akapigiwa simu na mama yake akaipokea. Halo mama. Mama akiwa jikoni anapika akamwambia, embu njoo haraka hapa uje uniandikie nyaraka fulani hivi alafu nitakuachia uzipeleke kwa mjomba wako eh. Naomba uje haraka sana kwa maana mimi hapa naenda ofisini saa 4. Naifati akakata simu na kumwaga Samiri. Aliingia kwenye gari na kuanza safari ya kuelekea kwa mama yake. Tukirudi maeneo anakokaa Naifati, kulikuwa na mgahawa mkubwa ambako watu walikuwa wakipata chakula. Nadia akiwa ameongozana na Eunice wakafika eneo lile na kumkuta Neema pamoja na Mustafa akiwa ni mnyonge. Tatizo lake la kifafa linamnyima raha sana, na akishadondoka mwili wake basi unakuwa ni mdhaifu na anasahau vitu kwa muda wa masaa 3, anakuwa hakumbuki chochote kile. Neema akiwa anakunywa supu akawatizama Selemani na Mustafa wana mabandeji usoni, akauliza, mmefanyeje? Mbona mko hivyo? Mustafa hata hamu ya kula hamna. Akawauliza, mbona mmetuita hapa halafu hamna hata kitu cha kusema? Tuko kama tunachorana tu hapa. Nadia akamtizama Mustafa na kusema, wewe ukiwa hivyo utaweza kazi sasa basi? Kuna kabinti fulani hivi nataka ukamate alafu ukazimishe. Ukifanya vile basi ukapeleke hospitali anakofanya kazi Neema. Alafu Neema atamdunga sindano fulani hivi ambayo siwezi kusema hapa kwa sababu niko na Eunice hapa. Mustafa akamwambia, tupe 800,000. Hiyo kazi atafanya Selemani na vijana wake. Nadia akamwangalia Neema akamuuliza, tufanyeje? Neema akamuuliza, picha ya msichana unayo? Nadia akamwambia sina, ila huwa anaenda sana kwa Zaria kumtembelea Zaria. Wakiwa wanajiuliza picha ya msichana, ndipo kuna gari ya kisasa ilisikika ikipiga honi pipi. Wote waligeuka. Alikuwa na Naifati akashusha kioo chini akaita, Selemani, vipi hali yako inaendeleaje? Selemani akamwambia, niko sawa bana. Naifati akampungia mkono na kuendelea na safari yake. Nadia akawaambia, basi msichana mwenyewe ndio huyo huyo, ndio ninayemtafuta, ngoja nimpeleke Eunice nyumbani, alafu nikirudi nitawaambia nataka nimfanyaje. Nadia akainuka na kumpeleka Eunice hadi nyumbani, maana hawezi kumwacha aende peke yake. Eunice kila mwanaume anapomuona anataka kufanya naye mapenzi. Sumu ya mwili bado inamsumbua sana. Nadia baada ya muda kidogo alirejea na kuambia kwamba kina Mustafa, nataka kabinti kakamatwe, alafu kanajiona ni kazuri sana, nataka nikaribu huo mwili wake uwe mwili wa biashara. Mustafa akamwangalia Selemani akamwambia, vipi kazi unaiweza? Selemani akatabasamu na kuinamisha uso chini na kufanya rasta zake ziguse kwenye meza, akamwambia, mimi ninachoangalia ni pesa tu, leteni hiyo pesa, alafu hiyo binti mimi mtamkuta getoni kwangu. Najua kwamba hauwezi kunishinda akili wala nguvu yule. Nadia akatoa 700,000 na kuambia ndicho kiasi chake alichokuwa nacho. Selemani akakabidhiwa, kisha wakaagana na kusema atawapigia simu kazi ikiwa imekamilika. Neema hakuisha uchokozi, alimwambia Nadia, twende unapokaa, nataka nikamwone mpenzi wangu Baraka. Nadia akatabasamu, we naye nawe dokta wako umemwacha wapi sasa? Neema akatabasamu na kusema, ah, huyo dokta amenioa basi tu, hata simpendagi. Twende bwana. Waliongozana hadi kwa Zaria, wakamkuta Zaria anafanya usafi, maana wakwe zake walikuwa wapo. Neema akafika na kumkuta Baraka. Baraka, ndio unakaga huku kumbe? Baraka akatoka na kukuta Neema amesimama nje, tena Zaria naye alikuwa yuko pale nje. Neema akatabasamu na kutoa dawa kwenye mkoba. Akamwambia, uliniambia kwamba unahitaji dawa hizi, hapa nimekuletea hadi nyumbani kwako. Hizi zitakutuliza maumivu ya mgongo na hizi hapa ya kichwa. Neema akampa maelekezo kisha akakonyezana na Baraka.
Zaria akiwa ameshikilia fagio lake akamwangalia Neema ambaye alidondosha mtoto kwa makusudi kabisa. Zaria akataka kuzungumza jambo ila akashindwa baada ya kumwona mkwe wake akiwa naye anatoka nje. Zaria aliingia ndani na kwenda bafuni, alilia na kusema, mtoto wangu amemuua kimakusudi kabisa. Upande wa nje Neema aliagana na Baraka kisha akaondoka. Alivyoondoka mama yake na Baraka akamfuata mwana na kumsalimia. Akamwambia, huyo binti mbona anaonekana amechangamka hivyo? Yaani ningepata mkwe kama huyo, hakika ningefurahi sana. Baraka akatabasamu na kumwambia, unataka we mkwe? Mama akasema, sio mbaya. Basi Baraka akatabasamu na kuchekelea na kuingia ndani. Alipitiliza hadi bafuni ndiko alikuta Zaria analia, huko alikuwa anajiangalia kwenye kioo. Baraka akauliza, unalia nini? Zaria akaegemeza bega lake kwa Baraka na kumwambia, namkumbuka mwanangu, najua kwamba angekuwepo hata mamako angelikuwa na furaha, lakini ndio hivyo bwana, hatuko naye tena. Baraka hakuhangaika kumbembeleza mke wake, alimwambia huyo mtoto alikufa ama ulimtoa kafara. Kisha Baraka akaondoka. Zaria jinsi alivyoambiwa vile ndivyo akachanganyikiwa kabisa. Amemtoaje mtoto wake kafara? Zaria akawa mtu wa kulia tu. Zilipita siku mbili, Naifati ampeleke mama yake uwanja wa ndege, kisha akapanda ndege na kwenda China. Naifati aligeuza gari na kwenda moja kwa moja hospitali, ndiko alikuta Samiri hali yake imeshatengamaa na amepona kabisa. Alifanya malipo na kumpakia kwenye gari na kwenda naye hadi kwenye saluni yake. Naifati anafika kauliza Farida leo amekuja kazini, akaambiwa hajafika. Naifati akajaribu kumpigia simu Farida hakupokea simu. Ikabidi aende hadi anapokaa. Wanafika wanakuta yuko anafua. Samiri alipomwona Farida akakumbuka kila kitu alivyokuwa anasimuliwa na Farida. Alishagundua kwamba anasumbuliwa na jini mahaba. Samiri akamuuliza Naifati, unataka kuongea na huyo dada? Naifati akajibu ndio, nataka arudi kazini maana anajua sana kusuka, ila sielewi waga anawakosa sana wateja, ila ni msusi mzuri sana. Samiri anajua historia ya jini mahaba kwa sababu Baba Zawadi alikuwaga shekhe na alikuwa anawafundisha madrasa kwamba jini mahaba akisha kutawala mwilini basi unakuwa huwezi kufanya jambo, anakuwa na kutumia kwa muda anaokuwa anataka yeye. Samiri akamwambia, hebu mwache huyu binti alafu nitakusimulia kwa nini anakuwa vile. Naifati akamwangalia Samiri akafunga mkanda wa gari, wala hawakushuka, wakaanza safari ya kurudi nyumbani. Walimwacha Farida kama alivyo. Samiri akamwambia Naifati, huyo binti alinisimulia, inaonyesha kwamba anasumbuliwa na jini mahaba. Na huyo jini ni mkorofi kweli kweli, inaonyesha alishazaa watoto wengi tu na Farida. Naifati akacheka na kumuuliza Samiri, wewe umepona vizuri ama bado hujapona? Unanieleza kitu gani hicho wewe? Samiri akamwambia, huwezi elewa kamwe na sitaki uelewe, na wala sitaki uingie katika hilo swala. Nitalifanya tu mwenyewe. Maana huyo jini akitambua kwamba na wewe umeshatambua, basi atamia kwako. Utafilisika kila kitu, hata ile gari utakuwa unaona kwamba kwa watu wengine tu wakiendesha. Ile nyumba yenu ile ya kwenu ile, utashangaa kwamba inafilisika kila kitu. Yaani wale viumbe waga hawapendi kabisa maendeleo ya binadamu hata kidogo yani. Wakishaanza kutumia basi utakisha unabaki kama ulivyo. Hata wanaume utakuwa unaona wa kawaida tu, hata atokee mwanaume mwenye mvutio kiasi gani, wala hutakuwa na mahusiano nao, na hata hisia nao hutakuwa nao kabisa. Naifati, ogopa kabisa hao jini mahaba, ni wabaya sana. Naifati akauliza, wewe umewajuaje? Samira akamwambia, kwa sasa siwezi kueleza, ila nikifanikiwa kumtoa kwa huyo dada ndio nitakapokueleza na utaona mafanikio ya huyo dada sasa. Naifati akaguna na kusema, au na wewe ni wale waliokudanganya kusema wao kutana na babu wa Bagamoyo, sijui mtaalamu wa kutoa majini? Samiri akatabasamu na kusema, wale viumbe wanatoka kwa maandiko tu na si uchawi. Tukirudi mkoani Rukwa katika wilaya ya Sumbawanga kijiji cha Kilimani, Ongoa alijipeleka mwenyewe sehemu ambako alienda kuloga ili familia ya Risu isambaratike. Na alipewa masharti ambalo sharti limeshavunjwa na mtoto wake amepata madhara ya kupata ugonjwa wa kifafa. Ongoa akiwa mnyonge alimwangalia mganga na kumwambia, mkuu, nimejileta mwenyewe, mambo yamenifikia shingoni. Cha kwanza nataka unipe dawa kumrudisha mke wangu, maana ametoroka hata sijui ni wapi alipoenda. Na shida nyingine, naomba mwanangu apone huo ugonjwa wa kifafa ambao tayari ameshaupata. Mganga akamtizama Ongoa kwa muda na kufanya macho yake yawe mekundu.
Yule mganga ambaye alikuwa ni bibi aliyezeeka sana alimwambia, hujachelewa sana. Mtoto wako anaweza kupona. Ila ungekaa mwezi mzima asingeweza kupona. Mke wako yupo maeneo jirani kabisa, hata hajaenda mbali. Nakupa hii dawa hapa ya mzizi inaitwa Endasoke. Hii ukifika nyumbani chukua nguo ya mke wake ambayo alikuwa anaivaa, choma hii mizizi alafu majivu yake uyapakaze kwenye hii nguo hapa. Hachukui hata masaa matatu utamwona amesimama mlangoni. Na mtoto wako nakupa hii dawa ya unga hapa mwekundu hapa. Kamchanje upande wa kifuani kwenye upande wa moyo alafu weka unga pale kwenye ambao ni mwekundu. Vile vile umchanje na kichwani kisha uweke huunga, atapona upesi sana. Fanya kabla hajadondokia kwenye maji. Na akisha kamatwa na kifafa na kudondokea kwenye maji ama moto hatopona tena hadi kufa kwake. Sijui umenielewa eh? Ongoa akajibu, nimekuelewa mganga. Alipewa zile dawa na kuinuka ili kurudi nyumbani. Lakini nyumbani kwake kwa kuwa mke wake amekimbia, basi Mustafa alienda kutembelewa na Selemani pamoja na Daniel. Walitoa jiko la mkaa nje, waliwasha ili wasonge ugali wale. Kwa kuwa nyumba ilikuwa ni tupu, basi Mustafa aliwaita marafiki zake. Selemani akiwa amekaa kwenye kiti huku Mustafa akiwa amesimama na kushikilia sufuria. Selemani akamwambia, babwe, mbona jiko lishakolea sasa alafu umeshikilia tu sufuria? Weka jiko tusonge bwana, diko watu hapa tule tujue kwamba tunamkamata vipi na Ifati bwana. Mustafa akatabasamu na kusema, sawa jomba. Ile anainama kwenye jiko la mkaa bandike sufuria ugonjwa wake wa kifafa, si ukamkamata bana. Akapiga yowe akakamaa mwili mzima. Selemani kwa mara ya kwanza ndio anaona rafiki yake ana ugonjwa wa kifafa. Ile anainuka akamshika asidondokee kwenye jiko, akawa amechelewa. Mustafa kadondokea kwenye jiko tena, uso wake ulikuwa mbele. Jiko lilokuwa limewaka na kukolea, alidondokea huku akiwa yupo kimya anarusharusha tu miguu yake. Huku Sumbawanga baba yake ametoka kwa mganga na kujisemea, oh mwanangu, asante. Nilijua kwamba mwanangu hutopona ila nimepata dawa naenda kumponesha. Ongoa akatabasamu pasina kujua kwamba mwanae ameshadumbukia kwenye moto na sharti ambalo mganga alisema uwahi kabla hajadondokea kwenye moto. I say, mambo yatakuwaje? Bado tupo ndani ya sehemu ya 8 ya simulizi yetu maandiko. Tutajua tu jinsi mambo yatakavyokuwa. Bana ndio. Selemani aliwahi na kumtoa jikoni Mustafa, lakini kutokana na jiko kukolea basi akawa ameungua nyusi na kope zote aliungua. Majeraha ambayo kama akidondoka chini basi lazima aumie ama kupata michubuko usoni. Akina Selemani na wenzake bwana hawakuwahi kumuona kama msela wao ana ugonjwa wa kifafa. Wakashangaa kuona mwili umekakamaa mno, huku anatikisa tu miguu na mwishowe akawa yuko kimya kabisa. Walimlaza chali kama dakika 10 pasina kurudisha pumzi. Selemani akauliza wenzake, ina maana amekufa au amekuwaje? Mbona hata hahemi? Hakika kifafa ni nusu mauti. Ndipo baada ya robo saa kupita alianza kukoroma na kutoa povu mdomoni, hali iliyozidi kuacha vinywa wazi akina Selemani. Pia upande wa mama yake na Mustafa naye hakutaka hata kukaa kizembe, alivyotoroka na kwenda kujificha kwa rafiki yake. Alimweleza kila kitu kwamba mume wake anajihusisha na masuala ya kishirikina. Rafiki akiwa anachambua dagaa akamwambia, Mama Mustafa, inabidi ufanyiwe dua ili kujikinga na mambo ya kishirikina. Inaonyesha kabisa mume wako roho yake si njema kabisa. Ana ushetani ambaye yuko ndani ya nafsi yake. Wakiwa wanaendelea kuchambua dagaa, ndipo kikundi cha wanawake watano waliwasili wakiwa wameongozana na shekhe mmoja. Mama Mustafa akawakaribisha na kutandika mkeka. Ndipo alianza kusoma dua kwa ajili ya kumkinga Mama Mustafa na mambo ya kishirikina. Walisoma kwa muda mrefu huku mwanae Mustafa alizinduka. Ila Mustafa kila akizinduka anakuwa kama hana kumbukumbu hivi. Mwili wake unakuwa umelegea, hauwezi kutembea peke yake pasina kushikiliwa. Anakuwa anatoa jicho, ukimwona utazani amepandisha majini. Hakika alikuwa anatisha kweli kweli. Selemani akaita, Mustafa, nini kimekupata? Mustafa akamtizama Selemani kwa jicho kali huku akiwa amelegea, ila kila akitaka kuongea alikuwa anashindwa. Sauti ilikuwa haitoki, na kama inatoka basi inatoka vile amebanwa na kitu kizito kwenye koromeo lake. Mustafa anakuwa na koroma tu, hakika anatia huruma ise. Ule ubabe wake wote unamuisha kabisa yani.
Ile hali ikawatisha sana. Selemani akachukua simu na kumpigia baba yake Mustafa na kumweleza habari za mwanae. Ila baba Mustafa simu yake haikuwa na chaji na alikuwa yupo njiani anarejea nyumbani akitokea Sumbawanga. Danieli akiwa anasonga ugari akamwambia Selemani, cha kufanya hapa huyu Mustafa tumpeleke tu akalale. Walimpeleka kisha wakamraza. Mustafa hakuwa na nguvu hata ya kushuka kitandani, basi alilala usingizi mzito sana. Kwa upande wa Naifati walienda hadi nyumbani na Samiri. Akamwambia ingia ndani. Samiri akasimama nje na kumwambia siingii ndani, mama yako akiniona hatunielewa. Maana kuna siku alidondosha pochi yake. Sasa mie nikaiokota na kumpelekea, lakini huwezi amini aisee. Nampatia pochi alafu kuna karada fulani hivi kakaniambia tu kwamba nilikuwa nataka kuiba. Yaani ni Mungu tu. Nilipigwa nusu kuuliwa. Na huyo mdada namchukia leo hata kesho yani. Naifati akamshika mkono Samiri akamwambia, leo nabaki kwetu. Maana mie nitashindaje peke yangu na mamangu kasafiri. Samiri alikubali akaingia hadi ndani na palikuwa na chakula. Samiri alikula na kushiba. Na ndipo Naifati akaanza kumuuliza maswali. Samiri, unapoficha ukweli wa maisha yako unahisi kwamba ndio njia pekee ya kupata msaada? Samiri akamwangalia Naifati na kumwambia, hata nikieleza bado inakuwa ni mzigo tu. Cha msingi naomba nauli, kama unataka kunisaidia kweli basi nirudi Singida. Nikifika huko hata maisha yawe magumu kiasi gani, nitakuwa naenda kupalilia takaburi la mamangu. Lakini nikiwa huku nazidi kupoteza mwelekeo wa maisha yani. Naifati akagundua kumbe Samiri amefiwa na mama yake. Akamwambia pole Samiri. Kwa hiyo Dar es Salaam ulifika baada ya mimi kukutupia ile pochi yenye hela nilivyochukua mafuta au ilikuwaje? Samiri akamwangalia Naifati na kumwambia, pochi yako hata sikufaidi aise, sikufaidi hata kidogo. Naweza kusema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Nilipokonywa na watu ambao walinizidi nguvu na ndio hadi mtaji wangu ulipoishia hapo hapo. Nikaja kudanganywa na mtu akaniambia kwamba anakuja kunipatia kazi huko baba yake, lakini alikuwa ni tapeli tu. Alishukia Morogoro, nikaja Dar, sina hata mwenyeji yani. Naifati akainuka na kumwambia, chumba chako ni kile pale utakitumia, na mimi wacha nikaoge. Na nitakusaidia nauli pale mama yangu atakapokuwa amekaribia kurudi Tanzania, na ndio na wewe utakaporudi kwenu Singida, ila kwa sasa hivi naomba ukae hapa hapa hadi utakapopona, sawa? Samiri akamwangalia Naifati na kumjibu, nashukuru sana. Kisha alikaa sebleni na kukodolea macho TV. Akawa anaangalia movie tamu kabisa inayoitwa Naitafuta Furaha Yangu. Samiri akazidi kuipenda hiyo movie. Chumba anachorana Naifati kinapakana na chumba anachorana Samir, na bafu na choo wanatumia sehemu moja tu. Samiri akainuka na kusema kwamba Naifati ameniachia chumba kipi sasa nitakitumia hapa. Samiri akafika na kufungua chumba ambacho si chake, akashangaa kuona Naifati akijifunika taulo. Naifati akapiga ukunga. Hai, we Samiri, kwa nini unichukulia wewe? Samiri akarudisha mlango haraka na kusema, samahani, nimekosea mlango. Kisha akaingia kwenye chumba ambacho ameambiwa kwamba atakitumia kwa muda. Samiri akatikisa kichwa na kusema, Mungu wangu. Bahati alikuwa amenigeuzia mgongo. Hivi ningeona vitu vyake angenifikiriaje? Mbona kuwa sina adabu namna hii na mimi bwana? Mtu amejitolea tu kunisaidia hadi nimepona, halafu namfanyia vitu kama hivi. Da! Samiri hata hamu ya kukaa chumbani kaisha na kurudi sebreni na kuendelea kuangalia tu TV. Basi Naifati alivyomaliza kuvaa nguo alirudi sebreni na yeye waliangalia movie hadi mida za jioni hivi, na ndipo waliposikia geti likigongwa. Naifati akauliza, huyu atakuwa nani anagonga hilo geti? Akamwambia Samiri, naomba unisindikize, mie naogopa. Samiri akamwambia twende. Walishikana mikono maana mguu wa Samiri bado haujapona vizuri. Jinsi walivyoshikana mikono, Nadia akawa anajisemea, mbona mkaka na joto laini hivi? Walivyokaribia getini, kuna mwanaume kwa nje aliyechungulia kupitia upenyo wa dirisha na kujisemea, ina maana Naifati ameleta mfanyakazi wa kiume. Yule mtu hakuonekana vizuri sura yake, alikuwa amevalia kofia kubwa ikaonyesha kwamba amefuga rasta. Naifati akafungua mlango akakutana na Selemani yupo getini. Selemani ameenda kwa Naifati kwa kazi aliyokuwa amepewa na Nadia. Naifati akauliza, Selemani, umefuata nini sasa hivi usiku? Alafu leo nashangaa dapa na kaubaridi fulani hivi. Selemani akatabasamu na kumwambia, Naifati, naomba dakika kadhaa tu hivi niongee na wewe. Basi Naifati akashika unywele wa Selemani akausokota na kumwambia, makubwa leo hata uombi hela? Basi umeanza kuwa mwanaume sasa. Selemani akamshika mkono na kumwambia, twende hadi pale tu alafu utarudi, sababu nataka kuongea jambo fulani la muhimu sana.
Naifati hakuwa na shaka kabisa na Selemani kwa sababu ni rafiki yake. Walisoma naye shule ya msingi hadi darasa la 7, na ndipo Naifati alipofaulu na kuendelea kidato cha kwanza alipelekwa Karatu Arusha, hivyo wakawa wametengana kwa muda. Selemani akamtazama Naifati na kumwambia, mimi nakupenda na kila siku nakuambia kwamba niko tayari kubadilika kwa ajili yako. Naomba unikubali, nitakuwa upande wako na hutakumbwa na jambo lolote baya. Si unanijua kwamba mimi hapa mtaani ndo unaniogopa eh? Naifati akatabasamu na kumwambia, hapana, kwa sasa utabaki kuwa rafiki yangu tu. Unapokuwa na shida usisite kunijuza, na kama nitakuwa na uwezo basi nitakusaidia. Ila kwa sasa mapenzi tuyaache kwanza, maana moyo wangu sijaupa kipaumbele kwenye neno mapenzi. Sikia nikwambie, nataka nikupeleke kwenye geto langu sasa hivi. Ukubali ama usikubali, maana nakupenda. Unataka nitumie nguvu? Naifati akasema na kusema, Sere no, usinifanyie hivyo. Kwa nini unataka kunitumia nguvu wakati mapenzi ni hisia na hisia hujengwa polepole? Selemani akamwangalia Naifati na kumwambia, haya, kama unitaki rudi kwenu, na jambo lolote likitokea basi usiombe msaada kwangu. Naifati akauliza, kwa nini? Selemani hakujibu chochote, akaondoka na kumwacha Naifati amesimama peke yake. Naifati akajaribu kumuita Selemani na kumwambia kwamba asiwe na hasira za karibu, ila Selemani hakujibu chochote. Selemani alitabasamu na kusema, kazi yangu naimaliza sasa hivi. Akaingia uchochoroni na kuelekea mara lilikokuwepo geto lake. Naifati alitazama taa za majumbani huku kukiwa na kaubaridi kakipita vyema kabisa kwenye ngozi yake laini. Akaamua kurudi nyumbani. Huko nyumbani nako alimwacha Samiri akumsubiri nje. Samiri akarudi ndani na kuendelea kuangalia TV. Naifati anafika getini, anagonga ili afunguliwe. Aligonga mara moja, akashangaa vijana wawili wakiwa wamefunika sura zao, wakamwahi na kumziba mdomo na kumkamata Naifati. Naifati akajaribu kujitetea walau tu kujitoa kwenye mikono ya hao wanaume, alishindwa. Walimkaba Naifati, akaingizwa kwenye bajaji upesi huku akiwa anamsukumiza matambara mdomoni. Naifati akawa analia. Samiri anafika getini akafungua, hamna mtu. Akaita Naifati, ila hapakuwa na mtu. Waliomkamata walikuwa ni rafiki zake Selemani. Wamecheza mchezo huo na Selemani mwenyewe. Selemani akafika geto akatumiwa SMS. Wajomba, tushamdaka huyo manzi. Selemani akawajibu kwa SMS. Mpelekeni Kilimani, akiwa ndani ya bajaji mpigeni kichwa cha chuma hapo, akizimika basi mtupeni, alafu kuna gari mtaiona imepaki kwa juu hivi, msogee kwenye hiyo gari ndo mtakapo ndo aliotoa hiyo kazi. Ile SMS Selemani akaituma na vijana wake wakaisoma na kusema hamna shida. Upande wa pili Samiri alipoona hamna mtu akarudisha geti na kujisemea, wanawake wakipata upenyo basi wanaenda kwa bwana zao bana. Sasa huyu naye Naifati mama yake kaondoka tu leo na yeye ametoka tena. Ameniamini vipi hadi niachie nyumba? Samiri akarudisha geti na kurudi ndani. Waliomteka walipofika Kilimani wala hawakuonesha sura zao. Walimwachia Naifati mdomo huku wamemkaba mikono na miguu. Naifati akauliza, ninyi ni akina nani na mnanitaka nini sasa? Jemba zile zikiwa zimefunika sura zao, mmoja alitoa chupa ya bia na kutandika kichwa cha Naifati kwa nguvu katikati ya kichwa. Bajaji ikiwa kwenye mwendo, Naifati akasukumizwa nje na kudondoka chini puu, kichwa kikiwa kimejaa damu. Ametoa jicho, hapumui wala hatikisiki. Gari ambayo ilikuwa imepaki mbele iliwasha taa kuashiria kwamba wameona. Walisogeza gari hadi ulipo mwili wa Naifati. Alishuka Nadia akaugeuza mwili wa Naifati kwa kutumia mguu wake. Nadia akashusha pumzi na kusema, kama utakuwa umekufa poa, na kama utakuwa hai nitakudunga sindano ambayo nitaujaza mwili wako sumu mbaya na utakuwa kichaa wa ulimbukeni, utakuwa kahaba. Mbwa wewe, unajifanya kwamba unanikwamisha mipango yangu mimi? Nadia akaita vijana wawili wakaupakia mwili wa Naifati akaupeleka kwenye hospitali anayofanya kazi Neema. Naifati anaingizwa hospitalini. Nadia na Neema wanakonyezana, kisha Neema anamfuata Nadia akamuuliza, vipi shoga yangu, naona dagaa leo kanasa. Nadia akatabasamu na kutoa kichupa cha sumu akamwambia, sasa huyo binti kama hajafa hakikisha kwamba akirudisha pumzi mdunge hiyo sindano. Hakikisha kwamba hiyo sumu inaishia mwilini mwake. Najua kwamba hutashindwa kumdanganya bwana wako kwamba akuachie nafasi ufanye hiyo kazi. Neema akasema, usijali, tukimaliza hapa anayefuata atakuwa ni mke wa Baraka. Huyo Zaria huyo mke wa Baraka ndo namtaka sasa. Nadia akacheka na kuingia kwenye gari na kusema, ila kwenye mgao wa nyumba nisikose hata milioni 2 .
Neema akasema, sio mbili bwana, pesa ya maana tutapata. Nadia akaondoka na kumwacha Neema akiangalia ile sumu ambayo Eunice alikuwa amedungwa na inamsumbua muda wote. Mwili unamshawishi kufanya mapenzi tu na inaongeza hisia za ajabu zisizokuwa na kikomo. Samiri akiwa anaangalia TV anajiuliza, mbona huyu Naifati arudi eh? Au anaenda kulala huko kwa bwanake? Samiri akachungulia nje, palikuwa na kiza na makelele barabarani. Samiri akatizama ukutani, tayari ilikuwa ni saa 4 za usiku. Mara geti likagongwa kwa nguvu na mtu aliyekuwa anagonga kurudia rudia hadi mara tatu. Samiri akajisemea, oho, afadhali amerejea. Samiri anafika getini, anafungua. Kwanza akashangaa kiatu chini, anatazama sura ya aliyegonga. Samiri akatamani afunge geti la akawa amechelewa. Huyo mtu akawa ameingia ndani. Huyo mtu ni nani bwana? Endelea kuwa nami, bado tupo ndani ya sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Maandiko. Tutamjua tu ni nani. Umeona bana, iko hivyo. Tunaendelea. Alikuwa ni mwanamke ambaye kavaa sweta lenye kofia ni prova. Alitoa kofia na sweta ya kutandaza nywele zake vizuri. Alikuwa ni mtoto wa kike. Akauliza, kaka, kwani wewe unakaa hapa? Lini umetoka hospitali? Huyu bwana alikuwa ni bibi Farida. Samiri akamwambia, ni kweli nimetoka hospitali toka saa 8 asubuhi. Farida akauliza, Naifati yuko wapi? Na hata mama yake, maana ninayo shida kweli kweli sana yani. Samiri akajibu, Naifati katoka tu muda na hajarejea, na mie kaniacha tu mwenyewe. Farida kwa mshangao akauliza, Naifati ameenda wapi? Maana hatokagi bila gari yule. Jamani, mie nina shida na hela, nilikuja tu kumwomba nikopeshe, nadaiwa kodi na mama mwenye nyumba na anataka kutoa vitu vyangu, sasa nitafanyaje mie? Yaani angekuja nikopeshe hela tu alafu mie nitafanya kazi kwenye saluni yake bure kabisa, labda tu nilipe kodi. Samiri akamwambia, kwa kweli mie siwezi kusaidia, labda tutumsubiri. Farida akamwambia, ondoa shaka, hebu tuingie ndani. Hii nyumba nilishawahi kukaa sana mpaka mwaka mmoja hivi kabla. Sijapanga chumba changu. Ujue mie nilikuwa najuana sana mamake na Naifati, na ndiye aliyenileta Dar es Salaam. Huyo mama ana roho nzuri sana, ila kikubwa usimkwaze tu. Basi wakaingia ndani na kuanza kuangalia TV. Wote. Farida alienda kwenye friji na kutoa juisi akamimina kwenye glasi na kuanza kunywa. Akamtizama Samiri na kumwambia, kaka, kwa hiyo wewe ndo unafanya kazi hapa ndani? Maana dada wa kazi naona kwamba ashaondoka. Hapana, sifanyi kazi hapa. Samiri akajibu na kutizama umbo la Farida akajisemea, binti una umbo zuri, sura unayo, tatizo tu hilo jini mahaba ndo hakika litakuharibia sana maisha. Farida akauliza, vipi, mbona unaniangalia na au umenitamani au? Usije nitamani bana, mie sinaga hisia na wanaume hata kidogo. Yaani hata nikae na wewe wala sina hisia. Samiri akataka kujibu ila akasita. Farida alipomaliza kunywa juisi akajilaza kwenye sofa. Samiri akawa anaangalia movie tu, hakuwa na usingizi. Farida alipopitiwa tu na usingizi hazikupita dakika nyingi, Samiri akashangaa nyumba inabadilika, harufu ya kunukia manukato mazuri kabisa. Samiri akajiuliza, imekuwaje, mbona pamenukia namna hii eh? Alivyomtizama Farida alikuwa amelala kwenye sofa huku akijikunja kunja mara anaguna. Samiri akaita, dada, dada. Lakini Farida alikuwa kwenye usingizi mzito. Samiri akamwangalia, anaona Farida anahangaika lakini yupo kwenye usingizi. Samiri akajiuliza, ina maana ameanza kuota au? Samiri akiwa anamtizama Farida hakuchukua dakika mbili. Samiri naye akasinzia na kupitiwa na usingizi kabisa. Lakini sebuleni palizidi kunukia manukato mazuri. Farida alikuwa akiota ndoto na kuachia miguno ya kila namna. Mara simu ikaita. Samiri akazinduka kwenye usingizi, alitazama simu ilikuwa karibu kabisa na Farida. Samiri akapikicha macho. Aliposoma jina Mama Dalali. Samiri akashika simu na kumwamsha Farida, ila Farida alikuwa na usingizi mzito, kila akimwamsha anajigeuza geuza tu upande huu mara upande mwingine. Samiri akawa ameshikilia simu ya Farida, lakini Mama Dalali naye aliendelea kupiga simu. Samiri akaona huu ni usumbufu, akajisemea ngoja nipokee. Ile anapokea sauti ikasikika, Farida, uko wapi? Bosi wako Naifati yuko mahututi eh? Si wa kupona, nimemwona kwa macho yangu. Samiri akauliza, yupo hospitali gani? Maana uliyempigia simu amelala. Naomba tu niambie kwamba amekutana na kitu gani.
Mama Dalali akajibu, Mungu wangu, fanya upesi, yuko Manasa, hakika ni mahututi kabisa. Samiri usingizi wote ulikatika alipojaribu kumwamsha Farida kumpa hizo habari. Farida alikuwa mkali na kumjibu, we nenda tu bana, usiniharibie starehe yangu mimi hapa. Samiri alimtizama Farida akaona akimsubiri atachelewa. Samiri kwa kuwa alikuwa amezunguka sana maeneo ya Mbezi hospitali, alikuwa anaijua ilipo. Alitoka na kumfungia Farida kwa nje. Samiri hakujali kama mguu wake unauma, alianza kukimbia kuelekea Manasa. Hakujalisha kama ilikuwa ni usiku, hayo maswala hakujali hata kidogo. Farida alimwacha. Hakika Farida alizidi kuandamwa na ndoto zake za kuota anafanya mapenzi na mwanaume, lakini njozi yake ikiisha hakumbuki kabisa sura ya mwanaume ambaye anaota anafanya naye mapenzi. Vile vile baadhi ya siku anaota anafanya mapenzi na mwanaume anawajua kabisa, lakini inakuwa ni ndoto. Samiri anafika hospitali ya Manasa, haikuwa mbali sana. Wakati anaingia getini kulikuwa na gari ilikuwa imepakiwa nje. Kuna nesi alionekana akiongea na simu. Yule nesi akacheka na kusema, yule zani kama atazinduka, yule yuko mahututi sana. Ile dawa nishaiandaa, akilejewa na fahamu tu na mdunga. Kwa hiyo umesema kwamba nikimdunga inaanza kufanya muda ule ule? Nesi ambaye alikuwa ni Neema wakati anaongea akageuka na kufanya sikio lake libonyeze simu na kujiweka loudspeaker. Sauti ikasikia akisema, yaani Neema, nakwambia kwamba huyo binti mbwa sana na atapata hisia za ajabu sana, anaweza kufanya mapenzi na watu wote yani. Samiri ndo alikuwa anaingia akasikia kila kitu. Neema akawa anahangaika kutoa loudspeaker, lakini simu ikawa imestuck. Simu ikawa haibonyezeki. Aliyekuwa anamweleza aliendelea kuongea, yaani nakuambia kwa binti habari yake inaisha na saruni yake itafilisika. Samiri hakutaka kusikiliza, akiwa yuko hoi anaenda mapokezi na kuuliza mgonjwa aliyeletwa mahututi hapa. Nesi ambaye alikuwa mapokezi akauliza, wewe ndiye ndugu yake? Samiri akajibu ndio, mimi ndo ndugu yake. Akaelezwa chumba nambari 89. Samiri akaanza kupandisha ngazi na mguu wake, akajitahidi maskini ya Mungu na kufika chumba nambari 89. Samiri akafika mlangoni akakuta dokta amesimama. Hapo Samiri akataka kuingia, akaulizwa, wewe ndo ndugu yake? Samiri akiwa na hema alijibu, ndio, yuko wapi nimuone? Dokta alimwambia, tulia, kwa sasa hivi nataka kufanya vipimo, kwa hiyo kaa pale hadi pale nitakapokuwa nimekuita. Samiri akamwambia dokta sawa. Kisha akaenda kukaa kwenye kiti. Alimuona mama mmoja akitoka wodi inayofuata akiwa ameshikilia mkono wa mtoto. Samiri alimtizama yule mtoto, alikuwa amewekewa bandage nyingi usoni na kufanya amtizame yule mtoto. Yule mama alisimama kwenye mlango ambao ilikuwa inasemekana ndo chumba anachotibiwa na Ifat. Mara dokta akatoka na kumfanya yule mama aulize, dokta, ndugu zake na huyo binti bado hawajaja? Dokta alikuwa ameshikilia vifaa vya kufanyia vipimo akamjibu, akafika kijana yule pale. Mama kugeuka anashangaa kumwona Samiri amekaa hapo, akamfuata na kuuliza, wewe ndo ndugu yake na Naifati? Samiri akajibu ndio. Mama Dalali akamwambia, mimi ni mteja wake, najuana na Farida, ni mfanyakazi wa Naifati kwenye saruni. Sasa mie huwa naenda mara kwa mara kusuka. Nilimleta mwanangu hapa ameungua na mafuta ya moto toka mchana. Sasa ndo sasa hivi tumeruhusiwa hapa. Samiri akamwambia poleni. Na imekuwaje hadi akaunguzwa namna hii? Mama Dalali akamtizama mwanae na kusema, we acha tu bwana, watoto wanavyopenda chips hawa. Kaniomba hela vizuri tu na kwenda kwenye banda la chips. Wakati anasubiria chips alisimama karibu kabisa na jiko ambalo alikuwa anapikia chips. Kumbe karai bwana lilikuwa limewekwa upande. Sasa mkaa ulivyowaka na kuanza kuunguza mdogo mdogo, karai ile bwana lilikuwa limekaa upande na kufanya mafuta yamwagikie chini. Mwanangu aliposhtuka mafuta yameanza kumwagikia. Kulikuwa na kaka mmoja na rasta akamsukuma mwanangu kadondokea eneo ambalo karai ndio lilikuwa limemwagikia mafuta. Basi bwana, mafuta yote ya chipsi na kuambia kwamba yameunguza kifuani hadi mgongoni, tumbo. Yaani tumefanya kuitoa ngozi ya mwanangu na amebabuka, usimwone hivi alivyo yani. Yaani hapa nikisema kwamba ni mvua ile shati, kila mtu anakimbia. Samiri akamwambia, "Aisee, pole sana. Basi wacha nisubiri daktari anipe ruhusa ya kumwona Naifati nijue kwamba amepata tatizo gani." Mama Dalali akamwambia, nimemwona ana jeraha kichwani. Sasa hatujajua kwamba amepigwa na wezi au vipi. Maana aliyemleta ameondoka wala hakusubiri, na ndio taarifa ambazo tulizozipata kwa sasa hivi. Majira ya saa 7 usiku Naifati akapata fahamu, akaanza kuhema huku akikodoa macho. Dokta akiwa na mke wake Neema alimuita Samiri.
We kijana, tunakupa dakika 10 tu za kumwangalia mgonjwa. We kijana, tunakupa dakika 10 tu za kumwangalia mgonjwa wako. Tunataka tuendelee na huduma za kumtibu. Samiri akaingia na kutizamana na Neema. Samiri akapitiliza na kushika mkono na Naifati, akamkumbatia na kuanza kuongea kwa hisia sana. Naifati, nini kimekusibu? Nani amekupiga wewe? Uliahidi kwamba utanisaidia na nirudi kwetu, mbona unakuwa katika hali kama hii tena? Amka basi. Samiri akiwa anaongea vile, Neema akamwambia, haya inuka, nenda nje, muda umeisha, tunataka tuanze matibabu hapa. Samiri akainuka ili awapishe madokta wafanye vipimo, lakini Samiri alitizama kwenye mfuko wa vazi la unesi alilokuwa amevaa nesi, akaona kichupa. Samiri akakumbuka mazungumzo aliyokuwa anayasikia, akajisemea, huyu nesi alikuwa anazungumza na nani? Na alitaka kumdunga nani sumu? Samia akajisemea, nataka nijue hichi kichupa kina dawa gani. Samiri akamgusa bega nesi akamwambia, angalia chini ya kitanda hapo alicholala mgonjwa, kuna bandage yenye damu hapo, hebu fanya kuitoa. Neema akamtizama Naifati akajisemea, umepata weni, ngoja niwatoe nikudunge sindano ndo upone vizuri. Nesi akainama ili kutafuta hiyo bandage yenye damu na kufanya mfuko aliokuwa ameweka dawa uonekane. Samiri kwa upesi akaingiza mkono na kuchomoa kile kichupa na kutia mfukoni. Samiri hakuendelea kusimama, akatoka akipishana na dokta mkuu akiwa anaingia ndani. Nesi naye kuangalia haoni bandage, akasimama na kusema, we kaka, hiyo bandage iko wapi? Anainuka akashangaa Samiri ndo anatoka, huku mume wake naye akiwa amesimama karibu naye kabisa. Neema akarembua tu na kumwambia mume wake, mume wangu, naomba walau dakika 2 tu, naona huyu mgonjwa anahitaji nimsafishe, sijui katoa haja ndogo, wacha nimsafishe. Dokta akamwambia sawa, harakisha, afanye haraka, na naye akatoka na kumwacha Neema ndani. Neema akatabasamu na kusema, ngoja nimalize kazi upesi. Anaingiza mkono mfukoni atoe ile dawa mdunge Naifati, anakuta peupe, hamna hiyo dawa. Akaingiza mfuko mwingine, hamna kitu. Akashika kichwa na kusema, Mungu wangu, nimeipotezea wapi hiyo dawa? Mbona wakati napandisha ngazi nilikuwa nayo kabisa? Mara Naifati akapiga chafya na kukoa. Naifati akainua kichwa akashangaa kumwona Neema akiwa ameshikilia bomba la sindano likiwa halina kitu ndani. Naifati akauliza, wewe ni nani? Neema akiwa na hasira amepoteza dawa yake akasema, siwezi kukubali. Akazima taa kwenye kile chumba pakawa pako giza, akajisemea, kwa sasa huwezi niona, ngoja nikuoneshe. Alitaka amuoneshe nini bwana? Lakini tunajua kwamba mtaalam Samiri ameshasepa na dawa. Lakini bibie kazima taa, anasema ngoja nikuoneshe. Anataka amuoneshe nini? Tukutane ndani ya sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ndani ya simulizi maandiko. Bado tuna mwendo mrefu tu wa kwenda. Hii ni sehemu ya 9, tuko mpaka sehemu ya 15. Hivyo basi kilichoendelea usikose kuungana nami katika hiyo sehemu ya 9 tutakapokuwa tumeingia baada ya kumaliza sehemu ya 8. Mimi director wenu mtunzi ni Mogshine. Tukutane katika sehemu ya 9.